Social distancing ni kwa ajili ya kujilinda na kuwalinda tunaowapenda. Lakini mzee wa commercial, unajua siwezi kuacha deals. Kipindi hiki vikao vyangu vyote nafanya
Hey, inakuwaje mzee, uko poa?
Ya, mambo vipi?
online. Bigi Makini inanipa jeuri ya kufanya mambo yangu bila kikwazo.
Sasa ile document nilikutumia kwenye email umeicheki?
Yeah, document nayo.
Naomba basi uisign, uscan, unitumie.
Aya, subiri tu one time nakutumia sasa hivi. Alright.
AI Document Distortion Correction inasaidia document zangu zinawafikia fresh na kila kitu kinasomeka vizuri.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
Bees Gang Entertainment, kampuni yangu mpya kama ChinBees, yeah. Support kubwa, watu waendelee kumsupport ChinBees, watu waendelee kusupport kazi nzuri zinazotoka kwa BGE, Bees Gang Entertainment. Very soon tuna drop video na Sebenza, yeah. Dope track.
ChinBees, swali langu la kizushi kidogo, umekuwa kimya muda mrefu, afu muziki umesogea, umeenda mbele kutoka pale ulipoishia wewe.
Yes. Yes.
Msanii gani ambaye wa trap unahisi kwako ata challenge sana hapa Tanzania?
Mimi naona muziki kama haujaenda mbele, yani kwenye sekta yangu ambayo kwa mimi ninavyofanya, kwa sababu unajua nimekaa kweli kimya kwa muda mrefu, lakini mimi ndo artist wa kwanza kuweka trap namba 1 big stations, sijui umeelewa, like vituo vikubwa vya stations hapa ndani na nje ya nchi. Umeshanisoma? So kwa mimi nilivyokaa kimya, kwa sababu nilikuwa nashughulikia pia niweze kuwa na kampuni yangu na mimi mwenyewe niweze kupush vitu vyangu, unajua. So wakati nasikilizia nilikuwa nategemea labda nione baadhi ya traps ambazo zitakuwa zinaweza kufanya vizuri katika level ile, umeona? So mimi sijaona, so it means naona bado game iko dormant, so iko pale pale.
Wanakushindanisha na Young Lunya, wengine wanakuja kuna CountryBoy, wanasema kama CountryBoy kaja ku take over, ndo father rap na nini.
No. Of course, unajua big bro, unaweza ukajiita vyovyote, unaweza ukajiita vyovyote unavyohitaji, unajua. Unaweza ukajiita faza, unaweza ukajiita maza, whatever. Umeshanisoma? Je, uko kwenye hiyo level? Unajua? That's why mimi nimeshaongea. Kama una trap namba 1 usishindane na mimi bro. If you don't have number 1 trap, wewe sio competition yangu, yani hauko kwenye level yangu. Umeshanisoma? Inabidi uwe na namba 1 trap kwamba okay, I have this, now I can compete with ChinBees. Au sio? So tuna compete vipi wakati hauna hata trap namba 1, track yoyote namba 1 bro? You still a cap. Wewe ni kofia. Yellow cap, like una attract cap.
Cap with an arrow.
Umeshanisoma?
Kwa maana hiyo hao vijana wote wanaofanya hii rap bado kwamba huwa ni challenge yao.
Wewe unaonaje? Kwa sababu hakuna trap namba 1. Au unaweza ukanitajia trap namba 1 zaidi ya Kababa Yeye Bongo? If you can mention it ambayo ina namba 1, like yani kwenye big stations, like ina namba 1, yani unaweza uka mention which track. Umeshanisoma? Amna. So kama amna, ina maana mindset zao dormant, wanafanya same things, au sio? So kama wanafanya same things, ngoja tuendelee kuwa coach, kuwa give new things. Unajua, tuendelee kuwafundisha, like inabidi sasa uende that way, usibwatuke bwatuke. Trap sio rap rap. Trap sometimes ni flavor, inabidi uwe na sauce. Umeona? So una rap we, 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 we. Kwa sababu ya 808 unajikuta noma, no? You still a cap. Find number 1 trap, then we will compete.
Muziki wa zamani wa kina Juma Nature ulikuwa una ushindanisho fulani, ndio maana kuna TMK Family, TMK Halisi, na ilikuwa zinakuwa hela mezani, au wapige huku na wapige huku.
Yes. Yes.
What if akatokea mdau akaweka fedha ya Lunya na mwenzake CountryBoy, alafu hapa ChinBees ipigwe show fulani hivi sehemu fulani, watu wengi wajae, yuko tayari na vipi kuhusu
Wakiwa na trap namba 1.
wakiwa hivi hivi?
Wakiwa sasa hivyo tulikuwa washindani na watu wengine, watu level zao, like yani hawako kwenye level yangu. Ushanisoma, yani huwezi ukashindana, yani ni kama sasa hivi yani wakina Ronaldo de Lima yani ile, afu uje umfananishe labda na mchezaji gani sijui, unajua mchezaji wa mchangani, unajua hiyo ni cap, yani unakuwa umemdisrespect Ronaldo.
Una Sancho labda.
Unajua ya, yani unajua ni Ronaldo uje umfananishe na mchezaji wa mchangani bro, unakuwa unamdisrespect Ronaldo. Yani unamkosea heshima Ronaldo, yani kwamba Ronaldo sio level yake kushindana na watoto wadogo kama hao. Umeshanisoma kwamba hao watoto wadogo wana ligi zao. Umeshanisoma, wana sehemu zao za wao kwenda kushindana. Umeshanisoma. So mimi naongeaga fact moja bro.
Kama hauna trap namba moja, wewe sio level yangu. Do your thing. You can't compete. Sasa mimi nitacompete vipi na mtu ana trap namba moja, bro? Unajua trap ni different music, unajua. Ilikuja tu hapa kwenye nani. Na aloileta ni mimi, bro. Hizi teke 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 tunasikia huko ni kwa sababu ya Pepeta. Pepeta pepeta pepeta. Wote wamekuja ku realize kwamba kumbe ina bang. Wamekuja wafanye zile level. Maana wajikuta wako, umeona? Wanaenda redioni sana, unajua zile. Lakini ndio hivyo, nyimbo inaisha Kibaigwa, TANDALE, wapi imeisha hivyo. Yani kama hauna trap namba moja, you are not my level, bro. We can't compete.
Wakija wakasema bro, basi sasa tumekubali kutufundisha tufanye collab moja sisi na wewe.
Yes, so they have to pay me.
Oh, ila uko tayari?
A lot of money. Niko tayari kwa sababu ni pesa, bro. Mimi nikija kwenye swala la pesa, bro, I'm ready.
Ni kazi.
Pay my money, I do your thing. Hivyo.
ChinBees, ukimya wa kipindi kile ulisababishwa na nini, lakini unawaahidi vipi mashabiki zako labda?
Ulisababishwa na BGE, bro. Biz Gang Entertainment, maji. Umeona? Hii kitu ndio imenifanya mimi nimekaa sana kimya hapa. Umeona? BGE, Biz Gang Entertainment. So I was struggling for my own. Ushanisoma? So right now nipo na watu wana support na nashukuru sana kwa watu ambao wanamsupport ChinBees mpaka sasa hivi we here. Umeshanisoma. So hii ndio ilini keep busy na still right now mafans wangu wanaona kitu gani kilinifanya nimekaa kimya. Umeona? Yani ipo Biz Gang na kazi kali zinatoka, yani like video kali, unajua? So hizi video sijui za shilingi ya, no. Video kali, tunatoa video kali, like tunavyozungumzia video kali tunazungumzia international levels, bro.
Wengine wanatuhusisha na Wanene kwamba sawa ulimove kwamba na inaonyesha Wanene kupata faida baada ya wewe kukaa na wewe kufanya kuinvest na nini, kushawishi kwamba sasa hivi hii BGE kwamba kile anachokiinvest kwako kitatoa matunda.
Comment ya
Mimi mwenyewe ni investment, bro. Umeshanisoma? Na end of the day biashara yako inategemea na wewe mwenyewe how you do it. Afu pia siwezi kuwazungumzia wanene. Umeshanisoma? Huko nilisha move on. Siwezi nikasema sasa hivi hapa nawazungumzia wanene. Naomba tu next hilo question. Sasa hivi tunazungumzia tuko fresh, mimi sigombanage na watu, bro. Sina mtu ambaye na ugomvi naye. Ushanisoma? Tuko fresh. Sasa hivi tunazungumzia Biz Gang Entertainment, bro. New thing, au sio? Kuna watu wanatakiwa focus sasa hivi na Biz Gang Entertainment kwa sababu kuna vitu vizuri vikubwa kwa ajili yao. Yeah.
Kwa kumalizia bwana ChinBees, si tunaomba kidogo tupe kionjo cha hiyo ngoma mpya kidogo.
Nasebenza.
Yeah, Sebenza.
Okay. Nasebenza yo bado nasebenza. So you one bullet bado nateleza. Mwanaume ni stop ila watu weza. So you one bullet bado nateleza. Nasebenza yo bado nasebenza. So you one bullet bado nateleza. Mwanaume ni stop ila watu weza. So you one bullet bado nateleza. Oh. Napiga goti na sali Mungu azidi kuni bless me. Aneke mbali na shari pia nepushe na enemies. Wanaonipenda wachache, wanaonichukia ni wengi I see. Ndio maana naganga mala every day, marafiki wako far. Yeah, get ready for that.
Okay, la mwisho Pepeta mwanangu, unajivunia sana Pepeta.
Yes, kwa sababu ndo trap ambayo imewafanya watoto wengi wafanye trap bongo.
Okay, sawa, malizia basi,
Sio bongo, tuna East Africa nzima.
waambie basi kwamba tukubahatisha kwenye Pepeta. Watu wanaweza kusema labda uliotea ngoma moja alafu
No, sasa mi sijai bro. Mimi tangu nimeanza kufanya muziki sijai kutoa ngoma mbovu, bro. Mimi ngoma yangu ya mwisho ni Gusa, bro.
No cap shit.
Bro, ngoma yangu ya mwisho ni Gusa, bro. So hiyo Gusa unaionaje? Gusa ni hard track, bro. Kuna wasanii wakubwa hawana hata track kama Gusa, bro. Na still ina bang mpaka right now. It means ni huge joint. So hivyo. Na still production yangu pia nafanyaga na watu wakubwa pia, tunamshukuru Mungu, watu wana support, wana feel music, wanakuwa wana support, tunafanya nao production. That's way.
pamoja sana.
ChinBees, nakupa tuzo tatu mkononi, wape wasanii wote watatu wa Bongo. Msanii yoyote wa Bongo. Tuzo tatu nakupa, wape.
Tuzo tatu nawagea wasanii wa Bongo. Mimi nitawagea wale wa zamani ambao walikuwa kidogo walitu inspire sisi, unajua kina Professor J, kina Mr. Tua, mshanisoma kwa sababu wale pia wamepevu.
Unajua wame pave way kwamba wametengeneza njia ya sisi kuja kufanya kitu kama hichi sasa hivi right now ChinBees na Bees Gang Entertainment. So namshukuru Mungu na naomba Mungu pia na naomba Tanzania pia waendelee kumsupport ChinBees, waendelee kusupport Bees Gang hivyo. Kwa hiyo tuzo mimi nitawagea kina Professor J, Mr. 2, umeona, wakina Juma Nature. Yeah, wale wametengeneza njia ambao wasanii kibao right now wanaishi kupitia mziki, kupitia wao pia ambao wali pave way. Umeona, walitengeneza njia, walichonga ile njia ili watu wengine waweze kupita kiurahisi. Yeah.
OG. No cap, bro.
Shamaliza mzee.
No cap, bro.